Yes, mtazamaji, mimi ni Mwafrika kama ilivyo kawaida, nipo na Uncle G mchambuzi katika kipindi chetu cha mjadala. Kubwa zaidi bwana, tuna mada moto moto, mada moto lakini haichomi. Tunasema 2023 simamia ni tamu, utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo. Mada ya leo nasema kwa nini sehemu nyingi za mipaka ya nchi, yani mpaka baina ya nchi na nchi. Lakini tutazungumzia mipaka ambayo iliyopo hapa ndani kwetu Tanzania, lakini katika wilaya yetu pia, mfano hapa Ngara tunajua kuna mpaka wa kule Rusumo, kuna na hapa Kobero, kati ya Kabanga na Kobero, lakini kuna Rusumo, yani Tanzania na Rwanda. Kwa nini sasa maendeleo yanaonekana kwenye hizi sehemu za mipakani, watu wanaishi mipakani, hususan kwenye wilaya ama kata au eneo husika, ni maendeleo ya mtu binafsi ama watu binafsi, lakini sio maendeleo ya sehemu husika? Kwa nini? Sababu ni nini? Labda tunaenda kuangalia hapa, nipo na Uncle G, lakini unaweza kuweka maoni yako hapo. Namna wewe unaweza kushiriki nzuri, kuweka maoni yako hapo chini kwenye comments. Unaweza kutoa kwa nini maendeleo yanakuwa ni ya watu binafsi lakini sio eneo husika. Na mipakani bwana, hela zipo. Uncle G, naongopa?
Mm. Hauongopi.
Mipakani hela zipo?
Pesa zipo za kutosha, nyingi sana, naweza nikasema yes.
Nyingi sana. Labda ni kwa nini sasa mipakani? Kwa sababu tunavyoongea hivi vitu tunaviona, unakuta watu binafsi wanamiliki, wanakuwa na uwezo wa kuwa na pesa, nyumba kali nini, lakini maendeleo ya eneo husika ama la watu wote, vile vitu ambavyo vinaonekana kama miundombinu na vitu vingine vinakuwa viko hafifu, yani haviridhishi, haviendani kutokana na hadhi ya eneo husika.
Mm.
Unapojua sehemu unakuwa na hadhi ya mpaka au mipaka, ni sehemu ambayo inahitajika iwe bora, iwe juu zaidi. Lakini vile vile kwa nini sehemu za mipaka mingi zinakuwa sio maarufu sana? Sehemu chache, lakini sehemu nyingi sio maarufu, hususan wilaya. Unakuta wilaya kama Ngara bwana, unakuta mtu mwingine ili aijue Ngara mpaka afike Ngara.
Mm.
Ni tofauti na sehemu kama ukiambiwa Ilala, Temeke, sijui Kigamboni na sehemu nyingine, ni sehemu ambazo ziko mipakani lakini zimekuwa maarufu.
Ni kweli. Mm.
Mtu asije taka kutuambia hapa kwa sababu ni Dar es Salaam, hapana. Wewe unadhani ni kwa nini?
Hili jambo ninaweza nikalielezea, lakini sitolielezea nilimalize lote. Ni pana, ni pana, ni pana, ni pana.
Elezea unapoweza, na mtazamaji pale chini ataweka maoni yake na atatuambia kwa nini.
Yes, ni pana. Kwa nchi hii bwana, mimi nimebahatika kufika mipaka kadha wa kadha katika mikoa nadhani miwili, kwa maana ya mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ukianzia nadhani niseme wapi kwenye mkoa wa Kagera, ukianzia Kabanga, ukienda Murusagamba, ukienda Rusumo, ukienda pale Kyerwa, jina nimelisahau kidogo, kwenye mpaka wa pale Kyerwa. Lakini pia ukienda mpaka gani huu, kama unaingia Rwanda, no, not Rwanda, kama naenda Uganda, nitaukumbuka tu, jina limenitoka kidogo.
Okay, tuendelee
Lakini ukienda Manyovu, ukienda maeneo ya Kibondo pale, ukienda maeneo tuseme mipaka yote kiujumla. Unajua mipaka ni mingi kwa sababu kuna mipaka midogo na mikubwa.
na mipaka ambao
Mfano kama hapa Ngara, mipaka ambayo ni rasmi inajulikana official ni Murusagamba, ni Kabanga pamoja na Rusumo.
official.
Lakini mfano kama achana na Misenyi au nazungumzia mipaka midogo midogo sasa.
Misenyi. Ah, okay.
Hata hapa Kabanga unaweza kukuta kuna sehemu ambako watu wanavuka hata sehemu zinazidi 10 ndani ya kata moja hii ya Kabanga. Umeelewa? Kwa hiyo tunazungumzia ile mipaka rasmi. Nilikuwa nasemea mpaka wa Mtukura kama naenda Uganda kuanzia hapo. Lakini nadhani hata Misenyi, kwa sababu Misenyi pia nadhani unakuwa unaingia Uganda pale. Japokuwa sikuingia moja kwa moja, lakini najua pale ni mpakani. Ukija kuangalia maeneo yote, watu wanaoishi katika hayo maeneo ni kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha yani ya kitajiri sana. Umeshanielewa? Yaani kuna watu ambao Wana uchumi kweli kweli kwenye hayo maeneo, lakini uchumi unakuwa ni wa mtu binafsi.
Au reflect eneo zima.
Ukienda kwamba watu wote waonekane hali yao ya kimaisha katika maeneo yao yamenyoka, ni pagumu.
Mm.
Kwa sababu tunapozungumzia maendeleo ya watu wote hatumaanishi nikienda kwa Mwafrika nikute maji, nyumba nzuri, ina geti zuri,
Mm. Mm.
ina maji, umeelewa? Ina tuseme nini kingine, umeme wa uhakika.
Mm. Kila kitu.
Hata akikosa umeme wa TANESCO basi anakuwa na umeme binafsi, umeelewa?
Anawasha umeme mbadala. Mm.
Tunapozungumzia maendeleo ya wote ni kwamba nikienda kwa Mama Aisha au Mama Ashura wa kule Uswahilini, nikute na kule maji yanatoka, nikute na kule labda barabara ni nzuri, nikute na kule huduma za afya zinapatikana.
Mm. Mm. Huduma za afya, elimu.
Kwa unapokuja katika mipaka hii, asilimia kubwa unakuta makusanyo ya kodi ni makubwa sana, kwa sababu unakuta hapa mizigo ambayo inaingia na inayotoka ni mingi.
Mm. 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 Mm.
Na kumbuka kuna kodi ambazo zinakusanywa kupitia mizigo inayoingia na mizigo inayotoka.
Mm. Mm.
Kwa hizi kodi zote ingekuwa busara kama zinafanya kazi katika maeneo hayo, maendeleo yangekuwepo. Lakini kama pesa zinakusanywa na kupelekwa huko mbele, maanake huku lazima kubaki vile vile. Kwa kama kuna mtu ambaye labda ana shughuli zake hapo ambazo zinamuingizia pesa nyingi, atakuwa na maendeleo kwa sababu ya pesa yake binafsi. Lakini kupata yale maendeleo ambayo yanatokana na serikali kwamba watu wote wawe na maendeleo katika mazingira yao, panakuwa ni pagumu sana.
Ya jumla. Mm. Mm. Changamoto iko wapi?
Changamoto iliyopo ni kwamba pesa inakusanywa lakini inaondoka, inaenda mbele.
Inaondoka mbele.
Kwa hiyo unaweza kukuta pesa inakusanywa Kabanga lakini inaenda kufanya kazi labda Bukoba.
Mm. Okay.
Umenielewa?
Sasa hiyo nayo ni changamoto sasa. Kwa nini kusingekuwa, unajua sitaki kuainisha nchi kama mfano twende hapo Kenya. Haimaanishi Kenya wako vizuri sana, hapana. Kenya wana mfumo wa majimbo ambapo mfumo huo ni kama Marekani na baadhi ya sehemu ambapo jimbo linamaanisha kiongozi wa jimbo anakuwa kama ni rais wa pale, ambapo na maendeleo anahitajika yeye awe na maendeleo sehemu husika.
Ndio.
Kwa nini kusingekuwa kunatengwa kiasi fulani kidogo tu kinatoka kinaenda taifa au kiasi fulani kinaenda taifa, lakini kiasi kikubwa kiwe kinahudumia eneo husika? Huoni kama mizigo ingekuwa imetoka na kila kiongozi angekuwa anajitathmini kwa nafasi yake kwamba kama amefeli anatoka anakuja mwingine. Haiwezekani sehemu inakusanya mapato makubwa afu haiendelee. Mtu anaweza katoa sababu kama hizo kwamba pesa zinaenda taifa au zinaenda mkoa au wapi. Huoni kama itakuwa ni sababu ambavyo vipo kutokana na mifumo ambayo labda tuliokuwa nayo?
Ndo maana nikasema
Mm.
mpakani pia ukija kuna romance zingine ambazo unakuta labda mtu amefanikiwa, pengine biashara zake ni za magendo, ana miaka mingi anafanya magendo, lakini pengine labda hajawahi kukamatwa au kama alikamatwa ndo kama hivyo nguvu ya pesa ikatumika.
Mm. Mm. Mm.
Hawa watu lazima wawe na nini? Na maendeleo.
Manpower.
Umeelewa?
Mm.
Kuna watu ambao wamewekeza kwenye biashara ambapo labda nchi jirani zinakuja kuchukua biashara kwao.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Bidhaa wanachukua kwao wanaenda kupeleka kwenye nchi zao. Hawa watu lazima uchumi wao uwe mkubwa. Umeelewa? Kuna watu ambao wanafanya shughuli kama za clearing and forwarding kwenye maeneo haya ya mipaka.
Mm. Mm.
Hawa watu wanatengeneza uchumi vizuri tu. Kwa hawa utakuta maisha yao yananyoka vizuri.
Mm.
Kwa hiyo changamoto bado iko pale pale kwamba kama pesa inakusanywa
Mm.
inaenda kufanya maendeleo sehemu nyingine, manake hapa lazima pabaki vile vile palivyo.
Mm.
Ndio maana katika hiyo mipaka yote niliyokutajia, kama ukifanikiwa kufika, mi nadhani tukizungumzia Kabanga, Rusumo, Msagamba mpaka Kyerwa huko umefika, mipaka umeiona ikoje.
Mm. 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 Mm.
Lakini mi nikaongeza nikakwambia, ukienda maeneo ya Kigoma kwa maana ya ukifika pale Kibondo, kwanza Kibondo tulifika wote nakumbuka kwenye ule mpaka wao pale, wanasema wapi kumkubwa sijui kwa mbele mbele pale.
Kigoma. Mm. Mm. Eh, mm.
Ukienda Manyovu, mpaka ni mingi kwa kweli. Hali zilizopo sasa unaona kwa mfano kama ilivyojengwa Kabanga, ukienda kwenye mpaka wa Kigoma Utacheka.
Mm.
Yaani hapafanani. Yaani hapa Kabanga pamejengwa vizuri sana. Kwa ukifika pale yani kama sio mpaka. Umeshanielewa? Kwa kuna mazingira kama hayo kwamba labda pengine uwepo mkakati wa kuhakikisha kwamba makusanyo hata kama sio yote, basi hata 80% ya makusanyo yanayotokana na eneo la mpakani yafanye maendeleo kwenye eneo la mpaka. Kwa hiyo eneo la mpaka lisilie maji, eneo la mpaka lisilie umeme, eneo la mpaka lisilie barabara.
Sawa. Mtazamaji, sitaki kuongea sana, kuongeza vitu vingine. Vingine utaongeza wewe tu. Kama unaishi mpakani utatuambia kwenye mpaka wako hali ikoje, vipi? Maendeleo yapo?
Na nakutana na nini?
Unakutana kitu gani? Maendeleo yapo ya eneo husika ama maendeleo ndio ya mtu mmoja mmoja mwenyewe unajitutumua eh? Au sio? Au ndio ile
Ila kingine ambacho nilikuwa natamani kabla hujafunga kipindi nikiseme kuwe na mfumo basi wa uwazi wa mapato yanayopatikana mpakani. Uwazi wa mapato lakini pia matumizi. Yani kama hili jambo linawekwa wazi kabisa, naamini ingefika hatua.
Lakini sio jambo la kuomba, hilo ni jambo la lazima na lipo kiutaratibu la kusoma mapato na matumizi, si ndio? Ila ndio hivyo, viongozi baadhi wanajua wenyewe wanachokifanya. Anyway, naamini wataona. Hamna kitu ambacho kinaishi milele.
Yes. Ndio maana
Wanasema hamna uongo, uongo utakusaidia kwa muda mfupi, ila ukweli unadumu daima.
unadumu daima.
Mimi
Tumwambie tu mtazamaji kwamba aendelee kuenjoy utamu wa Simamia TV.
Maana Simamia ni tamu.
Simamia ni tamu.
Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo.
2023 lazima ukubali kwamba Simamia ina utamu wake.
Ni tamu. Weka maoni yako hapo chini. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G mchambuzi. Kipindi ni Mjadala.